Tunawashukuru sana.
Na wanafunzi katika mitaa ya mabanda walikuwa na sababu ya kutabasamu baada ya kupokea misaada ya sare na vifaa vya masomo kutoka kwa wahisani mbalimbali. Akizungumza wakati wa kutoa msaada hiyo katika shule ya msingi ya Mukuru kwa Ruben hapa Nairobi, Yahya Dafala ambaye ni mwenyekiti wa shirika la Taawun amesema kwamba hatua hiyo itawasaidia wanafunzi wengi kuendelea na masomo yao licha ya changamoto za hivi majuzi ambazo zilizosababishwa na mafuriko. Misaada hiyo ilitolewa
Wazazi wengi ni wale tunaita single parent families, aidha ni mama peke yake ama mzee peke yake. So unaona kuna ile changamoto ya kulea watoto ukiwa peke yako mzazi, so ni changamoto kubwa ambayo tuko nayo. Wengi wao wazazi pia hawana kazi.
Watoto wengi sana wameathirika wakati wa mafuriko, viatu, nguo zao zilienda. Hasa ukiangalia wengine wote wamekuwa wakiishi kando ya barabara. Tumekuja leo hii kuwapatia furaha pamoja na wenzangu ili wafurahi. Ukiangalia wengine wanatembea na viatu vya kushona, ukiangalia mwingine anatembea na doll shoes, ukiangalia mwingine hana kabisa.
We're planning to give more than 10,000 shoes this year only. We've started with Nairobi, and inshallah we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to enable us reach out to other counties.
Na vijana wameombwa kujitokeza kwa wingi ili kujisajili kwa elimu ya